Of course Simba wana rekodi hiyo, wanaamini Zamalek walishamtoa, wana rekodi hiyo, si ndio? Lakini kuna wakati inapangwa hapa, mashabiki wengine wa Simba walikuwa wanasema tunashukuru Mungu tumemkwepa Zamalek, si ndio? Kwa nini? Maanake unaona kabisa mimi uwezo wangu wa kushindana na huyu utanihitaji nifanye kazi zaidi kuliko huyu, si ndio?
Yeah.
Lakini tunatakiwa tufikie hatua kucheza na Mamelodi ni jambo ambalo kama vile Simba sasa hivi, Simba ukimwambia anacheza na Ari anafurahi zaidi kuliko timu nyingine yoyote, Ari, si ndio? Na Ari mwenyewe akijua anacheza na Simba anajipanga zaidi kuliko timu nyingine.
Manake anajua kwa Mkapa kuna alama anaweza kudondosha.
Kwa nini? Washacheza mara kibao na Simba anamfunga, ushanielewa? Sasa ifikia hatua
Lakini hayo yote semefanywa na bodi hiyo hiyo na TFF.
Sasa yani okay, unajua mimi na mtazamo tofauti.
bodi wanahusikaje bwana? Bodi wanahusikaje?
Yamefanywa na bodi kivipi?
Bodi wanahusikaje?
Si ndio wasimamizi wa mpira?
Bodi anahusika kivipi hapo?
Unajua generator
Kwani hao si ndio wasimamizi wa mpira wetu?
mimi naiangalia hii swala la bodi kwa engo tofauti sana. So ya kimpira sana, kwa sababu naamini matokeo ya kimpira muda mwingine yanachagizwa na vitu mbalimbali kama uwekezaji na usajili na vitu kama hivyo. Unaweza ukacheat. Wanasema unaweza ukacheat your way to success. Ukadanganya mafanikio yako ukayapata.
Yeah.
Na hata kilichotokea kwa Mazembe hawakucheat, walipitia kwenye mchakato fulani wa klabu yako. Yaani nani club kama club inaweza kuwa na mpango wake ikafikia mpaka finali ikachukua. Inatokea. So lazima uwe na ndio viongozi wana nafasi yake wa taasisi za TFF na bodi ya ligi wana nafasi yake.
Lakini hapo
Lakini sasa kwenye bodi ya ligi, bodi ya ligi hawa ni viongozi wa mpira. Sasa mimi naangalia nafasi ya ushawishi ya viongozi wa TFF au wa bodi ya ligi kwenye CAF.
Ndio
Inabidi tupambane sasa hivi tuwaingize watu wengi wa Kitanzania kwenye nafasi hizi za juu za CAF.
kama wanavyoingia kina engineer.
Kama wanavyoingia Egypt, wanavyoingiza South Africa wachezaji. Unajua kama Samuel Eto'o Fields ilibidi akaishtaki CAF CAS ashinde ndo aje kupata nafasi ya kugombea kuwa mjumbe wa kamati kuu ya CAF. Angalia weledi au angalia vita alikuwa anapigwa Eto'o. Lakini sasa sisi ndo kwanza namalizia.
Ila tumeanza.
Yani si kwamba
Yeah.
Kwani si engineer yupo kule
hatujaanza. Sasa yani
Engineer, Karia, yeah.
Karia?
sikia, subiri, subiri. Yani na build kesi yangu upande gani?
Yeah.
Inabidi tutengeze wa viongozi ambao wana weledi kiasi kwamba hata tukiwa present kwenye hizi nafasi kubwa CAF
Yeah.
Wanashikika.
Kika.
wanashikika.
Yeah, okay. Sasa.
Sio kwamba wakirudi nyuma wakiangalia rekodi yako.
Wanaona mbona hapa huyu mchezo
Umeona?
Sasa.
umeahirishwa huu vipi?
Ilikuwa ni rahisi
Yeah.
Hersi kupata nafasi aliyokuwa rais, sasa hivi ni rais wa vilabu wakuu wa vilabu Afrika.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ilikuwa ni rahisi kumuendorse kwa sababu wakitrace nyuma alichokifanya na Yanga ndani ya misimu miwili au mitatu, nadhani miwili aliyokuwa pale, ana aminika kwa sababu alipigiwa kura, jina limepresentiwa pale, watu wakapiga kura, kapata nafasi.
Nafasi kubwa kabisa.
Sasa tuchukulie hawa watu waliopo kwenye bodi ya ligi kama Mzee Mguto,
Sasa ndio wanakaribia kustaafu.
Sawa, ana staff, anaacha nini? Anaacha watu wa aina gani? Kwa sababu anacho maamuzi anawafanya ndo atafanya msaidizi wake, ndo kwa sababu wamekubaliana wote. Sasa kama huu uweledi hatuna, tuna produce viongozi gani kwenda kutupambania nafasi katika nyadhifa hizo kubwa za operation kama CAF? Inawezekana sio cabinet ya juu, ila kuna kamati tendaji ambazo ziko CAF zitahitaji watu na tutahitaji wawakilishi kule ili wapush mambo yetu ya CECAFA.
Kwa hiyo kwa ufupi ili turuhusu pia wasikilizaji nao kwa sasa kabla tujasogea kimataifa.
Hapo hujaleta mimi ujue hapa ninachokazania ni uwajibikaji na uhakika kabisa.
Ndio.
Hii bodi ya ligi ya sasa hivi waki step down, wakijiuzulu, wakiondoka, watakaye kuja kwa vyovyote watasimamia kanuni na miongozo ya mpira wetu
Wataogopa kidogo.
Hapa
kutokana na hiki kilichotokea hapa.
Watu hawezi wakakubali kuachia ugali wao kirahisi rahisi. Kwa nini
Uoni kwamba Bakari Malima Jembe Ulaya,
Mimi naamini kwanza.
Au wataondoka kwa
uoni kwamba hili ni fupa kubwa.
Mimi naamini kwenye
No, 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 ni uwajibikaji.
Fupa kubwa.
yani ni kweli yani
Tusiende kwa mazoea. Tatizo sisi wa Tanzania tunataka kwenda kwa mazoea, lakini hao waki step down, watakaye kuja
Busara. Busara
mimi siamini kwenye, mimi naamini kwenye wao ku step down, hiyo cha kwanza.
watasimama.
Naamini sana katika hilo, kuwajibika kutoka kwenye nafasi hizo. Lakini cha pili ambacho mimi naamini, mifumo lazima iwepo ili kusupport maamuzi.
ibadilishwe.
Kwa sababu moja, ngoja nikukumbushe, ni kusupport maamuzi ambayo hawa watu wanafanya, kwa sababu kama utakuja utasema sitaki kuharibu kama walipoharibu watu wengine.
Yeah.
Sisi ni mashahidi, na rejelea chapisho aliyoleka Zaka za Kazi la 2008. Kulitokea fukuto mpaka Tenga alitaka kujifanya nini? Kujiuzulu, kwa sababu alisema Yanga afungiwe. Wakauliza watu kwenye cabinet wakauliza vipi hapa? Tenga akasema wenyewe mnaijua Yanga kuzidi mimi. Kwa sababu yeye alicheza, yeye amecheza Yanga ni legend, lakini aliamua Yanga ifanye nini? Ifutiwe kucheza mashindano ya nini? Ya kimataifa.
Ya CECAFA
Ya CECAFA alifungia Tenga mwenyewe alifungia.
Sasa sema
Sasa kama system
Aliweza.
alisubutu na watu ndio maana
alithubutu,
sasa
watu wakaitana.
sasa watu
tuseme Tanzania hatuna watu kama Tenga wakuja kusimamia nani
hicho ndo nachosema,
Wapo
kanuni na sheria.
wapo
vizuri tu wanajitoa tu wenyewe.
Sema kinachotukosti ni ile kutaka kubebana bebana.
ni nini? Si ndo mfumo wenyewe.
Lakini niulize tu, kwa nini?
Lakini watu kama Tenga wapo.
Kwa sababu kuna vitu labda havijakaa sawa, msiache busara za Mguto zitumike.
Costa.
Halafu
Costa.
Bwana mguu busara Blatter angebaki
Costa. Costa.
mimi nimeuliza tu.
uongozini.
Costa.
Akasema mpira wetu huu kuna wakati unaendeshwa kwa busara.
Costa. Yani Costa kilichokuwepo.
Costa, goja goja first. Alivyoondoka baba wa taifa hapa, watu walikuwa na wasiwasi sana yani kwamba hii nchi haiwezi ikaenda.
Lakini alishatengeneza watu.
Lakini kwa kuwa watu wamekuja, nchi imesonga mpaka leo tuko hapa.
Ila umesikia alichosema, alikuwa ameshatengeneza watu ambao hawa tunaotaka wang'atuke sasa hivi wametengeneza watu gani ambao watakuja watafanya tofauti na wao?
Watu wakashika.
Au ndo hawataki kutengeneza hiyo njia, au ndo tunaita
Kwa hiyo kwa ufupi nyinyi nyote mnafikiri ingekuwa ni busara ama bwana, kwa busara hiyo hiyo wakae kando, si ndio?
bus
Wamisi wasemenyi, alafu mfumo utengenezwe,
Alafu mfumo hizo tunajarejea kwenye kanuni na sheria. Hizo kanuni za sheria ziundwe mpya tena kama ikiwezekana kali, ili watu warejelee hapo.
ndio iwe fundisho kwa watu wengine.
Yani kitu
Mpira watakiwa uendeshwe kwa sheria na kanuni bwana, sio busara.
Piusi. Sawa, Piusi, kilichokuwepo ilibidi, unajua kila kitu kina wakati wake.
Ndio.
Mimi nadhani Watanzania wengi walikuwa hawajui kinachoendelea kwenye soka la Tanzania. Kwa hiyo imefikia muda sasa.
Umenikumbusha kitu kizuri sana.
Yes, yani mimi ninachokiamini ilifikia muda hivi vitu viwe exposed ili watu ndo wajue direction yetu ni ipi, tunafanyaje.
Ilibidi vitokee.
Kwa hiyo hata kuongea kina Mguto, mimi nafurahi sana Mguto anavyoongea. Anazungumza vile vitu ambavyo watu wengi hawajui.
Tena tunajaribu kumtafuta hapa kama atatupokea vijana wake.
Sasa wao inabidi waseme.
Festo niliwaambia hapa
Inabidi waseme na.
Costa, kwani umeturudisha kwenye hii mada?
wazungu wana
Ani mimi hapa nimepata taarifa hii.
Unajua kwa faida, kwa sababu
Hebu tuende mbele bwana.
Kuna taarifa tumeipata hiyo
Festo.
hata mwanzoni wakati tunaanza intro ya taarifa zetu ilikuwepo la
taarifa.
niligusia.
Mguto, tuligusia,
Kuna
Tuligusia.
na bahati nzuri ikaongezeka na hiyo.
Festo amenikumbusha kitu hapa nilisemaga hapa. Hapa ni wiki mbili nyuma niliwaambia lazima iwe mbaya ili iwe nzuri.
Kabisa, kabisa.
Kwa hiyo bwana, mimi naungana nao hasa
Ilibidi hiki kitokee,
Tupite hapa.
mimi naungana na wasikilizaji watakachokisema hapa.
tupite hapa.
Wewe bwana.